Hujambo na karibu. Hii ni Runinga Taifa, ni muda kufuata taarifa habari katika lugha ya Kiswahili. Taarifa yetu kuu siku ya leo, katika hafla ya siku maalum ya mashindano ya miradi ya vijana wabunifu Inkerebutsi Day, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye atoa wito kwa vijana wa Afrika kuungana na kushirikiana katika kupambana na umaskini na kujiepusha na watu wanaoweza kuwashawishi kujiingiza katika vita, kwa sababu vita hurudisha nyuma maendeleo. Na baada ya kipindi kilichoathiriwa na mafuriko iliyoharibu na kubomoa miundombinu kadhaa ya hifadhi ya taifa ya Rusizi, miundombinu mipya imekabidhiwa rasmi Alhamisi hii. Miundombinu hiyo imejengwa na mpango wa maendeleo wa Umoja wa Mataifa PNUD katika lugha ya Kifaransa kwa ufupi, kwa ushirikiano na Ufalme wa Ubelgiji pamoja na Umoja wa Ulaya. Kuna hayo na mengineyo, bila shaka mpenzi mtazamaji wa Runinga Taifa, endelea nasi hadi mwisho. Habari kamili. Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ametoa wito kwa vijana wa Afrika kuungana na kushirikiana katika kupambana na umaskini na kujiepusha na watu wanaoweza kuwashawishi kujiingiza katika vita, kwa sababu vita huwarudisha nyuma maendeleo. Alitoa kauli hiyo Jumatano hii katika hafla ya siku maalum ya mashindano ya miradi ya vijana wabunifu kwa mradhi Inkerebutsi Day yaliyofanyika kwa mara ya 4 na kuandaliwa na mpango wa PAEEJ. Chiza Jamporo anayoripoti.
Katika uzinduzi wa sherehe za kuadhimisha siku ya vijana wabunifu kwa mara ya nne, mratibu wa mpango PAEEJ Desire Manirakiza alimshukuru Rais wa Jamhuri ya Burundi kwa juhudi zake za kuhakikisha kuwa vijana wa Afrika wanapata shughuli za kuwaingizia kipato na fursa za kujiletea maendeleo. Alieleza pia kwamba siku hii, kama jina lake linavyoashiria, ni fursa ya kuonyesha miradi mikubwa iliyotekelezwa na vijana ambao wanafanya mipango na shughuli za kipekee kwa ajili ya maendeleo yao wenyewe na maendeleo ya nchi ili wawe mfano kwa wengine. Sherehe hiyo ilitoa fursa ya kuwasilisha kwa miradi 10 iliyotekelezwa na vijana katika sekta mbalimbali ikiwa ni pamoja na viwanda, kilimo, umeme, utamaduni na sanaa, michezo pamoja na sekta nyingine. Miongoni mwa miradi mitatu iliyoshinda, Jackson Sabiyumva anayezalisha mbolea kutoka kinyesi cha sungura alishinda tuzo ya tatu yenye thamani ya franka milioni 10 za Burundi. Tuzo ya pili yenye thamani ya franka milioni 15 za Burundi ilitolewa kwa kundi Indanga Burundi. Tuzo ya kwanza yenye thamani ya franka milioni 20 za Burundi ilishindwa na Bosco Nzisabira ambaye amejenga kituo cha kuzalisha umeme kwa kutumia nguvu za maji katika manispaa ya Gwibaga. Katika hotuba yake, Rais wa Jamhuri Evariste Ndayishimiye aliwataka vijana wa Afrika kutokubali kushawishiwa na kuingizwa katika vita, bali waweke lengo la kupambana kwa pamoja dhidi ya umaskini. Rais wa Jamhuri Evariste Ndayishimiye pia alisisitiza umuhimu wa mkutano wa vijana wa Afrika kuhusu amani na usalama ambao unachangia katika kuimarisha amani na maendeleo katika bara la Afrika. Alizitaka nchi zote za Afrika kuanzisha katika mataifa yao siku maalum ya vijana, amani na usalama. Vijana kutoka nchi mbalimbali walioshiriki katika toleo la 5 la jukwaa la vijana, amani na usalama walionyesha kuridhishwa kwao, wakisema kwamba wamepata mafundisho mengi yatakayowawezesha kuchangia katika maendeleo yao wenyewe na kuepuka kushawishiwa kujiingiza katika shughuli zisizo na manufaa.
Na kama nilivyokudokezea kwenye mtasari wa habari ni kwamba baada ya kipindi kilichoathiriwa na mafuriko yaliyoharibu na kubomoa miundombinu kadhaa ya hifadhi ya taifa ya Rusizi, miundombinu mipya imekabidhiwa rasmi Alhamisi hii. Miundombinu hiyo imejengwa na mpango wa maendeleo wa Umoja wa Mataifa PNUD kwa ufupi katika lugha ya Kifaransa, kwa ushirikiano na Ufalme wa Ubelgiji pamoja na Umoja wa Ulaya. Mwakilishi wa waziri wa mazingira Butoyi Leona washukuru wafadhili hao, akisisitiza kuwa miundombinu hiyo mipya itasaidia kuongeza mapato yatakayoingizwa katika hazina ya umma. Chiza Jamporo kwa mara nyingine tena.
Majengo yaliyokabidhiwa Wizara ya Mazingira yanaundwa na ofisi ambamo kutafanyia kazi wafanyakazi wa kituo kinachohusika na kulinda mazingira UBP, pamoja na daraja linalowafikisha watalii kwenye mto Rusizi ambako wanaweza kupanda mtumbwi na kutembea katika mto Rusizi. Hayo yalitekelezwa katika mradi uliobatizwa Tulinde Mazingira. Majengo hayo yalijengwa kwa udhamini wa PNUD kwa ushirikiano na Ubelgiji na shirika la Umoja wa Ulaya. Aliyewakilisha PNUD amefahamisha kuwa majengo hayo yatasaidia katika maendeleo ya mbuga la wanyama la Rusizi na matumaini yake ni kwamba majengo hayo yatatunzwa vema, hivyo yaweze kuchangia katika maendeleo ya nchi.
Particulier au Royaume de la Belgique et à l'Union européenne qui nous ont fait confiance.
Balozi wa Ubelgiji upande wake ametaja kuwa vifaa vilivyotolewa vitasaidia kulinda mbuga la wanyama la Rusizi, kuendeleza sekta ya kitalii, hasa kulinda
Et
Remarquable, mais son rôle dans la préservation des écosystèmes mérite toute notre attention et notre engagement.
mazingira. Balozi wa Umoja wa Ulaya amefahamisha kuwa majengo hayo ni miongoni mwa mambo mengi yamekwisha tekelezwa katika dhamira ya kuimarisha kulinda mazingira na misitu na kurekebisha sehemu kulikoharibika.
Protéger ce Intérêts. Il aide aussi à renforcer l'implication des communautés et des
Mwakilishi wa Wizara ya Mazingira amepongeza shughuli zilizotekelezwa na kufahamisha kuwa majengo hayo yatasaidia kulinda mbuga la Rusizi. Amezidi kuwa vifaa vilivyotolewa vitapelekea idadi ya watalii kuongezeka na hivyo kupata sarafu za kigeni. Wametumia fursa hiyo kutembea katika mto Rusizi hadi sehemu unapojimwaga katika ziwa Tanganyika na kujionea wanyama tofauti.
Asante sana Bwana Chiza Jamporo kwa ripoti hizo, na bado tunaendelea na taarifa habari ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Kuanzia tarehe 11 na 12 Agosti mwaka huu, kupitia kituo cha kitaifa kinachohusika na kuzuia na kudhibiti magonjwa ya kuambukiza kuliandaliwa zoezi la kujipima utayari kwa lengo la kutathmini kama wako tayari kupokea na kumtibu mtu aliyeambukizwa au anayeshukiwa kuwa ameambukizwa na ugonjwa wa Ebola. Zoezi hilo lilifanyika kwenye mpaka kati ya Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC huko Gatumba. Yahaya mimi atujuza zaidi.
Zoezi hilo la mafunzo ya kujiandaa na kukabiliana na hali ya mtu anaoshukiwa kuwa na maambukizi ya maradhi ya Ebola lilifanyika katika sehemu mbili. Siku ya kwanza, washiriki wa zoezi hilo walifundishwa jinsi maradhi ya Ebola yanavyojitokeza na yanavyoambukizwa pamoja na hatua zinazopaswa kuchukuliwa ili wanaosumbuliwa na maradhi hayo kupata tiba. Siku ya pili, washiriki wa zoezi hilo walitekeleza mafunzo walionyaka kwa vitendo. Walitumia mfano wa kuigiza wa mtu anaoshukiwa kuwa ameambukizwa akitokea nchini DRC. Dr. Oscar Ndiabose, mkurugenzi mkuu anayehusika na kuendeleza hali ya afya na kulinda dhidi ya maradhi katika wizara husika, alifahamisha sababu ya kuchagua mpaka huo wa Gatumba kutokana mpaka huo unatumiwa na raia wengi wa DRC kutoka kaskazini mashariki wa nchi hiyo, ambapo eneo hilo ni eneo hatarishi. Oscar Ndiabose aliendelea kusema sababu nyingine zoezi hilo lililenga kuimarisha na kuboresha ujuzi kwa wafanyakazi kwenye mpaka huo. Afisa huyo wa Wizara ya Afya alimalizia kutaja zoezi hilo liliwasaidia kujua changamoto na njia zingine zinazohitajika katika kukabiliana na maradhi ya Ebola. Zoezi hilo lilihudhuriwa na washiriki kutoka katika sekta mbalimbali wakiwemo polisi, wafanyakazi wa taasisi ya kukusanya mapato ya serikali, viongozi tawala pamoja na wawakilishi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliohudhuria kama waangalizi.
Mawaziri wawili wa Burundi na wa Burkina Faso wanaohusika na masuala ya uhusiano wa kimataifa wametia saini mikataba 14 ya ushirikiano katika sekta mbalimbali zikiwemo kilimo, biashara, afya na nyinginezo. Waziri Edward Bizimana amesema kuwa mikataba hiyo itasaidia kuimarisha uhusiano mzuri ambao tayari umekuwepo kati ya nchi hizo mbili. Maadhimisho ya siku ya Afrika ya usajili ya raia yamefanyika Jumanne hii katika kituo cha afya cha eneo la Munagano tarafani Muyinga katika mkoa wa Buhumuza. Kwa mujibu wa Leonard Niyonsaba anayesimamia masuala ya usajili katika Wizara ya Mambo ya Ndani, tangu huduma za usajili wa raia zilipoanza kutolewa katika vituo vya afya ambako kuna watoto na wachanga wanaozaliwa, idadi ya watoto wanaosajiliwa katika daftari la usajili wa raia imeongezeka kwa kiasi kikubwa. Ameeleza kuwa mafanikio hayo yamepatikana kutokana na ushirikiano na uunganishaji wa mifumo ya huduma za usajili wa raia, utawala na vituo vya afya, jambo linalorahisisha usajili wa watoto mara tu baada ya kuzaliwa. George Sengiyumva.
Wilaya ya Muyinga ni mojawapo ya wilaya iliyochaguliwa kuwa mfano katika utekelezaji wa mpango wa kuweka huduma za usajili wa matukio ya kiraia katika mfumo wa kidijitali, pamoja na kuunganisha huduma za usajili wa kiraia, vituo vya afya na uongozi wa utawala. Katika kituo cha afya cha Munagano ambako shughuli za kuadhimisha siku ya Afrika ya usajili wa kiraia zilifanyika, tulikuta kina mama waliojifungua katika kituo hicho wakiwa wanaandikisha watoto wao wachanga kwenye vitabu vya usajili wa kiraia hapo hapo.
Ubu rimwe umuntu aza kubaka akava muri no komine akaza agenda muri komine.
Kama ilivyoelezwa na mkuu wa eneo la Munagano, huduma zote zinatolewa moja kwa moja katika kituo cha afya hicho, kuanzia usajili wa mtoto hadi kuweka sahihi kwa mkuu wa eneo. Hivyo wazazi wanaondoka na cheti cha kuzaliwa cha mtoto wao siku hiyo hiyo bila kulazimika kusubiri muda mrefu. Huduma hiyo imepokelewa kwa furaha na wananchi wa eneo hilo kwa kuwa inawawezesha kuokoa muda na pia kuwaepusha na safari ndefu za kufuata vyeti vya kuzaliwa katika maeneo mengine. Katika hotuba zilizotolewa wakati wa maadhimisho hayo, iwe ni ya msimamizi wa wilaya ya Muyinga au mwakilishi wa gavana wa mkoa wa Buhumuza, viongozi hao wote waliwataka wananchi kuhakikisha kuwa wanasajili watoto wanaozaliwa, ndoa pamoja na vifo katika daftari rasmi la usajili wa kiraia. Leonard Niyonsaba anayesimamia masuala ya usajili wa kiraia katika Wizara ya Mambo ya Ndani na Usalama wa Umma alikumbusha kuwa kila mtoto ana haki ya kupata cheti cha kuzaliwa.
Mu ntara ya Bujumbura agasiga arongo Abarundi mugore ngo ntibwagihugu.
Aidha, alieleza kuwa kuwekwa kwa huduma za usajili wa kiraia katika mfumo wa kidijitali kutasaidia kupambana na udanganyifu, hususan kwa watu wanaotoa taarifa za uongo kuhusu hali yao ya kiraia. Maadhimisho ya siku hiyo yaliendelea katika makao makuu ya wilaya ya Muyinga ambapo wawakilishi wa Wizara ya Mambo ya Ndani waliendelea kuwahamasisha wananchi kusajili matukio ya kuzaliwa, ndoa na vifo katika huduma za usajili wa kiraia. Walieleza kuwa serikali inahitaji takwimu hizo ili iweze kupanga vizuri mipango na miradi ya maendeleo. Ikumbukwe kuwa mpango huo wa kuweka huduma za usajili wa kiraia katika mfumo wa kidijitali unatekelezwa na Wizara ya Mambo ya Ndani kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF.
Asante sana Bwana George Nsengiyumva kwa ripoti hiyo. Na ni kwa ripoti hiyo, mpenzi mtazamaji, kwenye ukurasa wa afya tunahitimisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo. Endelea kufuata vipindi vinavyorushwa kwenye runinga Taifa. Kwa heri.